Karibu sana katika dimba la Azam Complex Chamazi, ni KMC dhidi ya Biashara United kutoka kule Mara katika mfululizo huu wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Tatu, mwamuzi ni Gilbert Mlina akiwa na Serena Grade Mboya, Maria Mwakitalima pamoja na Liston Hiari. Kikosi cha KMC, Juma K Juma kama kawaida yuko ndani, lakini Mateo Anton akianza leo pamoja na Eid Kipagwile. Kikosi cha Biashara United, James Setuba akiwa yupo hapo, Lenny Vedastus Kisu, lakini pia Abdalla Madirisha James akiwa naye yuko ndani. Kocha wa KMC Thierry Timana, Gilbert Mlina mwamuzi kutoka Kilimanjaro anaanzisha sasa dakika zile 45 za kipindi hiki cha kwanza katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Kocha huyo Vivia Bahati ndio kocha mkuu wa Biashara United ambaye anakataliwa. Wanaingiza ndani sasa nafasi kwa Biashara hiyo hapo, cheza Juma K Juma alikuwa tayari offside. Weka tena ndani, oh, mpira unagongwa ule. Weka kona moja ndani. Mwamuzi anasema hajaona ile. Boni Maganga, foul ni 3 kwa KMC, 1 kwa Biashara United. Weka tena cross ndani ya nafasi nzuri. Unachezwa mpira unapita ule. Mpira unakataliwa, cheza vizuri kweli kweli kuzuia njiani Sadala. Inawekwa tena ndani, mpira unakwenda nje, goal kick. Kisu, lakini ngoma ipo kwa Eid Kipagwile. Anaiweka ile kwa Miraji Athumani Sheba. No. Ken Ali Mwambungu kama Tata Idi anajaribu kuwatanguliza lakini amepoteza mpira. Haya, hiyo hapo nafasi kwa Biashara United, anapoteza. Ile Deogratias Judi kama fia imewekwa pembeni huko sasa. Ziga nzuri, unapigwa mpira, oh, unakwenda nje off target. Chombo Ramadhani Redondo Ramadhani. Majina yanafanana fanana. Haya, anajaribu kucheza huko sasa, amejaribu kupita vyema kweli kweli, nafasi kwa Biashara. Oh. Shindwa kucheza mpira ule pale na kuondosha Deogratias Judi kama fie. Manuel Fiekure, Mateo Anton Simon, Mateo kaiweka sasa nafasi nzuri kwa KMC, wanashindwa kuweka mpira kambani, cheza goalkeeper Satuba. Hiyo hapo umahiri mkubwa wa mlinda mlango, shindwa mpira kupita na kwenda ndani ya nyavu. Haya, hiyo hapo ili Kipagwile, hiyo hapo kapita ndani. Mwamuzi anasema hapana, hajaona kitu. Mbele ya wachezaji wawili, mbele ya Boni Maganga ambako anakumzuia pale, alishafika na Ambrose Awio ambaye huwezi kupita hapa bwana. Unaondoka Biashara sasa, bado hakuna bao, si KMC wala Biashara United. Unacheza, amepitwa Kaseja, lango liko wazi jamani, wao wanapoteza nafasi. Lango liko wazi na mtizama tu Deogratias Judy kama fie akashindwa vile vile kulenga tu ile milingoti mitatu ilipo. Tazama, kaenda kuupiga nje, alivishwa namna hiyo Juma K Juma akashindwa kuweka mpira ndani ya kimia. Deogratias Judy kama weka kona moja maridadi sana, acheza Juma K Juma kwenda kupangua mpira ule. Ramadhan nam filimbi ya mwamuzi Gilbert Mlina kutoka Kilimanjaro inaashiria zile dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika namna hiyo. Anaamuru sasa kwanza kwa dakika 45 za kipindi cha pili, mchezo kati ya KMC dhidi ya Biashara kutoka kule Musoma Mara, na kuchunga kona ile. Christian cheza mpira unaondoshwa, shinda kucheza goalkeeper Juma K Juma ameukamata. Deogratias Judy kama fie tena Mafie, pasi imetambaa nzuri kweli kweli, imefika. Oho, nafasi tena, wanashindwa kuweka mpira ndani ya kamba, unakwenda nje. Alikwenda kucheza mpira ule Collins Opare alikwenda kucheza Sadala Lipangile. Chombo kaianzisha ile nzuri, lakini mpira unapaisha unakwenda juu. Deogratias Mafie. Haya, hiyo hapo Collins Opare, Opare, Opare cheza mpira anakataa. Chombo Kipagwile anapotea. Ngoma iko ni kwa Biashara, ni fao. Kadi sasa inatoka. Iko chini Ramadhan Chombo Redondo. Kadi ya njano Idi Kipagwile kwenda kumchezea rafu mzee mzima Ramadhan Chombo. Mvuyekure Kijiri. Idi Kipagwile kwa unyanyua nafasi, wanapiga mpira anapoteza. Poteza nafasi ya wazi kweli. Kazi kubwa ambayo imefanywa na Idi Kipagwile, hakuangalia tu lango lilipokuwa, kaenda kuupiga nje mpira ule. Alikuwa na nafasi nzuri ya kutulia ama angecheza na Mateo. Abdallah Masud, hiyo hapo pasi nzuri kweli kweli, wanajaribu kuondoka na Idi Kipagwile. Hassan Kabunda anakuwa bali, Kabunda, Kabunda anaambia Johnny, Johnny wanangu, anauweka mpira kambani. Hassan Kabunda anaambia tulieni, kama anajipangusa hivi, wanakwenda kushangilia na wana Kino Boys wanatangulia bao moja. Miongoni mwa mabao ambayo yalikuwa yanatafutwa, ule mpira ulikuwa unatafuta tu nani au upige uende kambani. Haamini James Tuba anakwenda kuduazwa na bao la Hassan Kabunda. Ulianza mpira ule vizuri kwa Idi Kipagwile, akamwekea mpira ule pale Emmanuel Mvuyekure, ukanaswa tu pale Kabunda akahana la kufanya zaidi ya kupiga tu kwenye lango. Nafasi kama ile pale alipoteza Miraji Athumani Sheva, ile ilikuwa yale yale. Wanatangulia wana Kino Boys, dakika cheza sasa huko Peter na anacheza foul kwenda kwa mwanajeshi wa mpakani tu Salum Kipaga, kwenda kula zote. Hey. Kwenda kupiga mpira zuri, cheza mpira kwa kwenda nje. Kwenda kupiga vizuri mpira lakini umeenda nje. Hata goalkeeper James Setuba. Pambana Deogratias Jotika Mafie, Christian Ziga. Hiyo hapo. Wanaweka kambani 1-1. 1-1. Anawaambia tulieni tu, tulieni mimi nipo. Anakwenda ku level scoreboard. Opare Collins Opare, bonge moja la bao. Wameenda vizuri Biashara United, hawakuwa na papara, walikuwa na uhakika na hiki ambacho wanakifanya. Tazama pasi hiyo toka kwa Christian Ziga, imeenda kumwacha mzee mzima Juma K Juma. 1-1. Aweso Aweso unyanyua mpira moja mzuri huku, unapigwa kichwa, unapita, unapigwa mpira unakwenda juu, anakwenda nje. Idi Kipagwile, Abdul Hilar ndo anaingia, kama anakwenda kwenye bench. Gerson Kabeja, Gerson Kabeja. Vijana wako hapa wa rika lile la kwanza kabisa soka, umri wa miaka 6, 7, 8 wako wanaangalia kabumbu hii, wanajeshi wa mpakani dhidi ya Wanakino Boys. Hiyo hapo Collins Opare alikuwa katika wakati mgumu sana, kulia na kushoto ilikuwa ni ngumu. Collins Opare tolewa nje. Wapo vijana wanaojifunza kupuliza zile. Hiyo hapo kwenda kucheza mpira ule na Ismail Gambo, wakati anakwenda kuondosha ngoma ile Ismail Gambo. Kwa hali yoyote ilivyo, pambano hili lina dalili kubwa ya kwenda sare. Dakika 2 zimekwisha ondoka, zile dakika za nyongeza zimeisha. Naam, kipindi cha lala mkono buriani ndio iko tena kimemalizika. Filimbi ya mwamuzi.
Gilbert Mlina kutoka Kilimanjaro ikihalalisha sare ya bao 1-1 tena kwa mara nyingine wanapokutana timu zote mbili hizi. Msimu uliopita katika michezo yote walipokutana asilimia kabumbu ni asilimia 51, KMC 49 asilimia kwa upande wa Biashara United kutoka kule Musoma Mara. Dakika 90 zikimalizika hapa full time, KMC 1 Biashara United 1. Ulikuwa na Ameula Maital Mkidedea, kwa heri.